We're here because we were here on Monday. Nothing has been done yet. So, and our only issue is to be heard. Now, it's like we've not been heard. So, here we go again. We're not tired. We are not tiring anytime soon. So, we are persisting that we must be heard. These people are scamming us, and we want it to end. If not now, it's never. So that's why we are here today, and we'll be here every other day until we are heard. So, Bandari, we are not relenting anytime soon. So, whenever you don't want us, you want us to pay much fee and nothing, your services we are not taking, so we are not going to do that. From today onwards, we will strike, guys. We will demonstrate.
Demo!
We are tired. We are tired, and enough is enough.
Monday tulikuwa hapa maandamano. The same same issues zenye tuna claim leo hapa. Mambo na fee, mambo na nini. Polisi wakakuja, wakapiga wenzetu tear gas. Monday tulikuwa wanafunzi kama 400 hapa. Saa hii ukiangalia tumetokea wanafunzi kama 50. Hao wengine wameogopa juu ya kupigwa tear gas. Lakini tumesema si hatutaogopa. Hiyo tear gas mtatupiga. Lazima mambo yetu yasikike. Lazima. Hapa hatutoki, hapa hatubanduki hapa. Since Monday tumeandamana. Shule haijatuma hata memo. Ndio ikuonyesha hao viongozi wako hapo ni madikteta. Lakini hapa hatutoki hapa, na wakikataa Monday tunarudi hapa tena. Lazima watusikike, hao watu lazima watusikie. Lazima watusikie. Hakuna vile wanafunzi tunalipa fee, hatutatumiwa demo after kustrike. Leo tena Thursday tumekuja hapa na tunajua wataongea, na sisi hatuchoki. Hata kama hatuwezi kosa wale wawili wanajitambua, tutatokea nao hapa kila siku hata ikiwezekana. Ni hayo tu kwa sasa. Lakini fee hatulipi tukiwa attachment. Fee nayo hatulipi.
Kila kitu ambacho kinaendelea hapa Bandari, it is just dictatorship. Hii leadership haitaki kusikiza wanafunzi. Wanafunzi wanalipa school fees ya wakati ambao wanaenda attachment. Unalipa school fees na hauelezewi hiyo school fees inatumika kwa njia gani. Wanafunzi wanajitafutia pia attachment. Shule haihusiki kutafuta attachment, hata barua zenyewe za attachment shule inanyima wanafunzi kama mwanafunzi hajalipa school fees. So hii kitu sisi kama wanafunzi tumekataa. Another thing, sisi wanafunzi ambao tunapambana ili kuhakikisha kumekuwa na change Bandari, tunatishiwa na hata kuambiwa hatutapata kazi. Na hii haitatufanya sisi turudi nyuma. Tunajua kabisa certificate za Bandari hazitambuliki internationally. Courses zenyewe za Bandari hazitambuliki internationally. We want change. Tafadhali CS Ali Hassan Joho, tunakuomba ukuje Bandari usuluhishe hii maneno kwa sababu imezidi.
Fix TV, we can fix it.